Soka pia ni miongoni mwa wachezaji wa mwanzoni wa Tanzania kuwahi kwenda kucheza soka nje ya bara la Afrika. Mzee Manara, unajisikiaje leo timu yako unaona inapata ubingwa wa 30 na unakabidhiwa kombe na wewe ukiwepo uwanjani?
Na furaha ni kubwa sana, miaka 30 ya kuchukua kikombe, na matarajio ambayo tunayo sasa hivi Afrika ni miaka miwili mingine kuongoza kuchukua hii iwe mitano mfululizo. Kwa hiyo kila mtu anajua uwezo wa timu ulioonyeshwa leo ni mkubwa sana, na kwa kweli kila mwanachama wa Young Africa anatakiwa kuwa na furaha baada ya matokeo ya leo.
Unakumbuka nini ukiona sherehe shamra shamra za ubingwa? Unakumbuka nini? Unakumbuka mwaka gani ambao wewe katika enzi zako za michezo?
Mengi ni sana. Nimeanza kucheza Young African toka mwaka 1968. Bwana, kwa hiyo kwa miaka yangu yote niliocheza toka 68 mpaka nimepata kucheza mpira wa mashindano makubwa makubwa Young Africa nichukua vikombe, lakini ukweli ni kwamba furaha leo ni kubwa sana. Kwanza maandalizi ya sherehe, alafu tumeonyesha kiwango cha hali ya mpira kuwa juu sana, na wanachama wote wa Young African kwa ujumla wamefurahi. Inazidishia hamasa kubwa sana kwangu mimi.
Umesema unatamani mchukue kwa miaka 5 mfululizo. Kwa uwekezaji wa soka Tanzania, Simba, Azam, Young Africans, hauoni kama kuna ushindani mkubwa na inaweza siwezekane hilo?
Ni kweli upinzani lazima uwe upo. Hauwezi kushinda mashindano haya pasipokuwa na upinzani. Lakini mipango ambayo inaonyesha sasa hivi katika Young African, kwanza kuhusu management ya Young African, wote mtakuwa mashuhuda, hausikii migogoro mingi sana. Na jambo hili linatupa matumaini kama hata miaka miwili ijayo kama hali itakuwa hivi hivi ni kwamba watafanya vizuri. Migogoro katika klabu zinginewe inafanya mpaka hata amani ipungue, na wachezaji kutumiana, viongozi kutupiana shutuma. Hili kwa kweli ni hasara kwa klabu zinginewe.
Wakati unacheza ulikuwa ni mchezaji kivutio Tanzania na nje. Kwa hivi sasa ndani ya Young Africans, mchezaji gani ni kivutio kwako?
Swali gumu, lakini labda nianzie tu kwanza. Kuna Nzengeli, kuna Aziz Ki, kule nyuma kuna Diarra, bwana, kuna Beka, hawa wote na Pacome, hawa wote kusema kweli wanavutia kwa sababu pasi ndio kitu muhimu sana katika timu za Young Africa, na ambao ndio wamewashinda timu zinginewe, ule uwezo wa kukaa na mpira na kutoa pasi zina uhakika. Timu zingine zitapokuwa zinaweza kuweza kukaa na muda mrefu na mpira na pasi kwa sahihi, watafanya vizuri, lakini hili ambalo sasa hivi Young Africa wanalifanya liwe funzo kwa timu zinginewe. Ukiangalia ni dhahiri, wote mmeona pasi ngapi zinazopigwa katika Young Africa na timu zingine wanapiga pasi ngapi. Kwa hilo huo ndo haswa siri kubwa ya ushindi wa timu ya Young Africa na ulipo.
Mzee Manara, ligi ni kama imemalizika kwa maana ya bingwa tumeshamfahamu, lakini kuna ushindani wa nafasi ya pili na kuna ushindani wa ufungaji bora. Faisal leo kafunga magoli mawili amefikisha 18, Aziz Ki amefunga goli moja amefikisha 18. Unazungumzaje ushindani huu?
Ni ushindani ambao kwa kweli ni changamoto kwa wote wachezaji wawili, Feitoto na Aziz Ki. Labda la kusema tuongoje mechi ya mwisho tuone itakuwaje, kwa sababu si rahisi kubashiri. Lolote linaweza kutokea.
Wewe unatamani nani?
Kutoka hapo kwa hivi sasa mimi nitatamani Aziz Ki, maana ni mchezaji wa Young Africa. Japo atakaposhinda magoli Aziz Ki itabidi tuingie mfukoni sana kumnunua kwa ubora huo. Lakini kama akiwa sio mchezaji bora, hata gharama za kununua zitapungua kidogo. Kwa hiyo kama unavyoelewa, hii ni biashara ya mpira.
Hii swala la tetesi za usajili linakupa hofu kwamba pengine msimu ujao Aziz Ki?